Ndugu Watanzania wenzangu, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa zawadi ya uhai wetu. Wako wengi waliokuwa hai miongoni mwetu mara ya mwisho nilipozungumza na taifa mwezi Januari mwaka huu, ambao leo hatunao tena. Ni katika kipindi hiki, ndugu zangu wa Tanzania, taifa letu lilikumbwa na taharuki kubwa. Tulimpoteza rais wa nchi yetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nasikitika binafsi nilishindwa kurejea nchini kwa wakati kushirikiana na Watanzania wenzangu na viongozi wa nchi na jumuiya mbalimbali za kimataifa katika kumsindikiza katika safari yake ya mwisho. Chama chetu kilishiriki katika hatua zote kwa kweli. Chama chetu kilishiriki katika hatua zote chini ya uongozi wa katibu mkuu wetu Mheshimiwa John John Mnyika. Kwa mara nyingine tena natoa pole nyingi kwa mama mjane Janet Magufuli, watoto, familia, ndugu na jamaa yote, Rais na mama yetu Samia Suluhu Hassan na chama chake, Chama cha Mapinduzi. Hakika ni mwisho wa zama. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Ndugu zangu wa Tanzania, nimekuwa sipo kwa muda mrefu. Nilitoka nchini kuanzia tarehe 4 mwezi wa Disemba mwaka 2020 na nimekuwa nje ya nchi kwa muda sasa wa miezi 4 na wiki moja, nikiwa nimefanya ziara katika nchi mbalimbali ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika, na ni dhahiri kwamba nimemisi nyumbani kwa muda mrefu. Huku nyuma yalitokea malumbano kadha wa kadha yakiuliza mwenyekiti Mbowe yuko wapi, Mbowe yuko wapi, wengine pengine wakihisi na mimi nilikuwa naumwa, na hata wengine kunibashiria kifo. Ilileta taharuki kwa watu wengi, kwa viongozi wenzangu, kwa familia yangu, lakini namshukuru Mungu kwa kweli nimekuwa salama muda wote, sijawahi kuugua, sijawahi kulazwa hospitali, nimekuwa buheri wa afya na nilikuwa najishughulisha na shughuli zangu mbalimbali za kimataifa, za biashara na hata zinazohusu ustawi wa taifa letu katika ujumla wake. Kwa Watanzania wenzangu, kila jambo hutokea kwa sababu anazozijua Mwenyezi Mungu. Imani hii ni kwa wale wote wenye kuukiri ukuu wake na uwepo wake. Binafsi kama Freeman Mbowe, na japo kwa maumivu makubwa sana, sasa naamini ilikuwa ni lazima kupitia tuliyopitia ili kujifunza. Miaka 5 ya utawala wa hayati Magufuli inatupa somo kubwa na somo kubwa la kipekee sana sisi wa Tanzania na hata jamii ya kimataifa katika ujumla wake. Ni wajibu wetu sote kama taifa sasa kwanza kutafakari tumejifunza nini, chanya na hata hasi. Pili, tufikirie kwa utulivu, tufikirie kwa utulivu sana sana kwamba ni yapi ya kulaani na ni yapi ya kuenzi. Tena tufanye hivyo bila unafiki au upofu wa itikadi zetu za kisiasa, kidini, kikabila au kikanda. Tatu, tujiulize tufanye nini ili kuirejesha nchi yetu kwenye misingi yake ya utu, undugu na utengamano. Kisha tusonge mbele kwa upya, kwa pamoja na kwa umoja wetu. Na nne, hatimaye tukubaliane tufanye nini ili nchi yetu kamwe na kamwe tena isirudi kwenye uharibifu, mateso na hofu tuliyopitia kwa miaka 5 iliyopita. Ndugu zangu wa Tanzania, kesho yetu iliyo salama na bora zaidi, hatuna budi sasa kutafakari kwa uwazi tulipotoka, tulipo na tunakokusudia au kupaswa kwenda. Adui mkubwa wa ustawi wa binadamu ni kufumbia ukweli macho. Pamoja na kuwa kukosea au kutokukosea ni mtazamo wa mtu binafsi, yani perception. Ni ukweli pekee ndio unaohitaji mtazamo wa mtu. Ni ukweli pekee usiohitaji mtazamo wa mtu, kwani haubadiliki na ndio utakaotupa majibu ya wapi tulipokosea na namna bora na salama ya kwenda mbele. Nikiri, baada ya taarifa za mimi kukusudia kuhutubia taifa leo, nimeshtushwa na wingi wa ujumbe na ushauri wa watu mbalimbali ninaowajua na nisiowajua, wa vyama mbalimbali na hata waliopo serikalini. Wote wametoa dukuduku zao za nini nizungumze. Nilichojifunza ndugu zangu ni kuwa taifa letu lina mtanziko mkubwa. Nimewasikia wote na nimewasoma wote. Hotuba yangu leo inakusudia kulifikirisha zaidi taifa, kujaribu kuleta mawazo ya makundi yote kufikiria kwa pamoja kwa faida ya wote, na kusudia kufikirisha umma hasara za kutisha tulizozipata kwa kipindi kifupi cha miaka 5 tuliokubali kama taifa kucheza ama kuchezewa kwa katiba yetu na kuruhusu kikundi kidogo kucheza na demokrasia. Hakika wote hatuko salama. Ninapozungumza kikundi kidogo, ndugu wa Tanzania wenzangu, namaanisha kwamba inawezekana pakawepo kitu ambacho kinaitwa state capture, kwamba mtu ndani ya chama chake ama mtu ndani ya taasisi yake akaweza kuwa mkubwa kuliko taasisi, yeye na washirika wake wachache waliomzunguka, basi wakainajisi taasisi, wakainajisi nchi, wakawanajisi wa Tanzania. Kwa napozungumza swala la kikundi kidogo, natambua kabisa kwamba makosa mengi makubwa yalisababishwa na kikundi kidogo cha watu, pamoja na kwamba huko mbele nitafafanua ni vipi hata Chama cha Mapinduzi kimehusika katika kushiriki unajisi huu wa taifa. Ndugu zangu, ni kipindi ambacho kimkakati tulilishwa propaganda za kutukuza mtu na tukazibomoa taasisi zetu na kuzigeuza kuwa wakala wa kumpamba rais. Bila aibu, baadhi ya viongozi waandamizi wakafika hatua ya kumlinganisha Rais Magufuli na Mungu. Laana hii, ndugu zangu wa Tanzania, isingeweza kuliacha taifa letu salama. Niseme mapema kabisa, hotuba yangu leo ina lengo kuu moja: kujenga uelewa wa taifa kwamba pamoja na tofauti zetu zote chonde chonde, hatupasi kuruhusu kwa njia yoyote ile Umagufuli kurejea tena. Narudia, hatupaswi kuruhusu kwa njia yoyote ile Umagufuli kurejea tena. Yaani kwa lugha ya Kiingereza tunasema never and never again. Naomba na hili nitalirudia mara nyingi kwamba ni never and never again. Sikusudii kuhutubia tanzia, nielewe sana. Nafanya tathmini ya kiongozi ambaye maamuzi yake, busara zake ama la, zilitikisa kwa maumivu makubwa mamilioni ya Watanzania, na wengi wao wasipate ujasiri wa kusema na hata kulia. Hakuna utawala wowote duniani wenye uwezo wa kufurahisha kila mtu. Wapo waliocheka na kufurahi na utawala huu, wengi wao kwa mantiki ya kutumikia kafiri upate mradi wako, tumikia kafiri upate mradi wako. Leo tunawasikia kugeuka misimamo yao. Watanzania wengi wanawashangaa, Watanzania wengi wanawashangaa. Mimi siwashangai. Wengi ninawajua tena wakitoka makundi mbalimbali, makundi mbalimbali ya kijamii, ya kisiasa, ya kiserikali, ambao wanatoka kwenye makundi mbalimbali, wanazungumza vitu ambavyo unaona kabisa watu hawa misimamo yao haieleweki. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, nimesema na narudia tena, Umagufuli kamwe tusikubali, never and never again. Ndugu zangu wa Tanzania, hayati Magufuli, rais wetu aliyetutoka, atakumbukwa kwa mengi mabaya na mazuri. Katika muktadha wa utawala na uongozi wa nchi, nayajua mambo mawili tu ambayo nadiriki kusema pasipo shaka ni mambo mawili mazuri tunayoweza kumkumbuka nayo. Namuunganisha nayo kwani aliyaishi mambo haya kwa ukamilifu wake, kwa kuyahubiri na kuyatenda bila kujali ala bila kuogopa athari zake. Mambo haya mawili nayoyazungumza, sifa za kipekee za hayati Magufuli. Moja ni uthubutu wa kufanya maamuzi magumu. Rais wetu yule alikuwa na uamuzi wa kufanya maamuzi ambayo busara za kawaida za binadamu zisingeweza kufanya. Yeye alikuwa na kipaji hicho, na kiita kipaji. Aliweza kufanya maamuzi magumu kweli kweli. Jambo la pili, aliamini na kusisitiza katika uchapaji wa kazi kwa bidii. Hii ni sifa nzuri. Rais Magufuli hakuwa mtu mvivu. Alifanya kazi, alijituma, alifanya kazi usiku na mchana. Sasa tija ya kazi ni jambo moja, lakini kwamba alikuwa ni mchapakazi ambaye vile vile aliinsisti watu wafanye kazi. Aliishi filosofia ambayo Chadema tunaiamini kwamba asiyefanya kazi na asile. Jambo lile sisi tulilikubali, tukubali kabisa, kwa sababu Chadema tumehubiri mara nyingi kwamba asiyefanya kazi na asile. Hapa ndugu zangu wa Tanzania, sijadili maisha yake binafsi, na mjadili aliyekuwa rais wa nchi, aliyekuwa na dhamana kubwa ya uhuru, haki na maendeleo ya watu wetu, na sio chifu wa kabila au mwenyekiti wa ukoo na familia. Lakini muda kwetu siku zote, muda kwetu ni daktari, na mengi tutajifunza tunavyoendelea kumtambua na kutambua kazi alizozifanya. Ndugu wa Tanzania, najua maneno yangu leo hayatawafurahisha baadhi, lakini na pengine wengi wetu watatafakari pamoja na mimi na chama changu kwa namna ambavyo tumetafakari. Nasema bila woga kama nilivyosema akiwa yeye akiwa bado yuko hai, na nilisema hivyo bila woga, na kwa matokeo yake nililipa kwa gharama kubwa kwa msimamo wangu huo. Nitayaongea yote, nitakayoyaongea yote ni ya kweli na kweli tupu. Hata sisi kama chama tunafanya tafiti na tuko tayari kutoa ushahidi wetu mahali popote, lakini nina hakika mambo nitakayozungumza sio mageni kwa macho ya Watanzania walio wengi, kwani wametakuwa wameyasikia mara kadhaa. Watanzania ndugu zangu, wanahitaji kujua ukweli ili waweke huru. Wamedanganywa sana kwa muda mrefu, na wote tuseme bila woga sasa, never and never again. Kipimo cha kiwango cha uharibifu uliofanywa na Magufuli, serikali yake na Chama cha Mapinduzi ni namna wote kwa pamoja katika ushirika haramu walivyotumia nguvu kubwa kuficha ukweli. Hii ni pamoja na kudhibiti sauti yeyote ya kuhoji kwa aidha kutumia vyombo vya dola, bunge, mahakama au idara na taasisi mbalimbali za umma. Huyu ni rais aliyeongoza kwa muda mfupi kuliko wote waliomtangulia, lakini aliacha maumivu mengi makubwa kwa wengi na aliharibu mifumo mingi ya utawala. Hakika, never and never again. Nitachambua kwa kifupi kilichojidhihiri katika mihimili mikuu mitatu iliyo msingi wa taifa lolote. Kisha baadaye nitajadili sekta chache na taasisi nyeti za umma na namna zilivyotumika kulijeruhi taifa. Kama nilivyosema awali, nimetafutwa na watu wengi wakinipa mawazo mbalimbali, wakitamani hotuba yangu leo ijibu kila hoja inayowatesa, inayowasumbua wananchi. Hakika sitaweza kufanya hivyo, lakini nitazungumza mambo ya msingi ya kufikirisha, ya kutusaidia ku flashback, ya kutusaidia ku reflect ili kuwaje haya yakatokea, ili tuweze kutafakari kwa pamoja, sio kama Chadema, kama taifa wote tunakwendaje mbele kwa pamoja na kwa umoja wetu. Nianze na muhimili wa utawala. Watanzania wenzangu, utawala au serikali ni muhimili mkuu wenye wajibu wa kuwezesha kirasilimali mihimili mingine. Mihimili yote hupaswa kujitegemea katika utendaji wake. Yote huongozwa na katiba, sheria na kanuni. Mhimili huu tunaoita executive kwa lugha ya Kiingereza, ama utawala ama serikali, ukiyumba ni hatari ya haraka sana na ya moja kwa moja kwa taifa lolote duniani. Hayati Magufuli aliongoza muhimili huu kama mali yake binafsi. Alilea upendeleo wa kifamilia ambao kwa lugha ya Kizungu tunaita nepotism, na hakuheshimu kabisa sheria na kanuni za utumishi wa umma. Alifukuza kwa kutweza, hakujali wala kuheshimu haki za watumishi na wafanyakazi, hakuheshimu haki za binadamu, hakuheshimu uhuru wa watu, hakuheshimu mawazo ya watu. Aliparua wahadhiri kutoka vyuo vikuu na kuviacha na uhaba mkubwa wa walimu. Aliwaingiza kwenye mambo ya kiutendaji wasio na uzoefu wowote wa kiutawala. Hakuheshimu meritocracy, bali alikumbatia mediocracy. Labda nifafanue kidogo hili. Meritocracy. Meritocracy ni upatikanaji wa watendaji unatokana na uwezo na merits. Ni meritocracy inajengwa na neno merits. Magufuli hakufikiria hicho. Yeye alidili na mediocracy. Bila kuheshimu katiba, aligeuza serikali tawi la Chama cha Mapinduzi. Hakuamini katika watumishi wa serikali kutofungamana na chama chochote cha siasa, bali yeye aliamini watumishi wote wa umma lazima wawajibike moja kwa moja kwa CCM. Alijaza makada wa CCM moja kwa moja kwenye nafasi za kiutendaji za serikali kuu. Hali kadhalika katika serikali za mitaa, ikiwemo wakurugenzi wa wilaya ambao wana wajibu mkuu wa kusimamia uchaguzi wa rais, wabunge, madiwani na hata viongozi kwa maana ya wenye viti wa vijiji vyetu, mitaa na vitongoji. Aliwaagiza watendaji hawa kuwa ni lazima CCM ishinde kila uchaguzi, nao walihakikisha wanafanya hivyo bila kuheshimu sheria, kwa kupindisha kanuni, kwa kufanya mambo mengi mbalimbali ya hovyo ambayo aliondoa utengamano kuanzia ngazi ya chini kabisa ya utawala wa nchi yetu. Aliwaagiza bila kuficha wakuu wa mikoa na wilaya kwenda kutumia nguvu zaidi, ikiwemo kuweka rumande watu mbalimbali kinyume kabisa na taratibu. Hata alipolalamikiwa kuhusu utendaji wa baadhi ya watendaji hao, hakuchukua hatua yoyote zaidi ya kuwazawadia na kuwapandisha vyeo. Alipenda na kusifu ukatili wa wasaidizi wake. Aliamini sana katika matumizi ya ziada ya majeshi yetu. Alijijengea hofu kwa ulinzi wake binafsi ambao haujawahi kuonekana kwa watangulizi wake wote tangu nchi yetu imepata uhuru. Mambo haya ndugu zangu, alijijengea sana ulinzi ambao ulizidi mipaka yote ya kawaida ambayo unaweza ukaifikiria. Ndugu zangu, maneno matakatifu kwa wale wenzangu wa Kristo, kuna maneno ya Kikristo ya matakatifu yanasema, Bwana asipoulinda mji, waulindao wafanya kazi bure. Ulinzi wetu ambao yeye alipenda kuhubiri mara nyingi sana unatoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini maandiko yanasema Bwana asipoulinda mji, waulindao wafanya kazi bure. Silaha za moto na za kivita, ndugu zangu wa Tanzania, doria za anga na nchi kavu. Hapa nauzungumza ulinzi wa rais wetu ulivyokuwa, ambao sio utamaduni wa Tanzania, sio utamaduni wetu. Silaha za moto na za kivita, nasema doria za anga na nchi kavu, mitambo inayojulikana na isiyojulikana, askari kanzu, makomando na askari mbalimbali wa sare toka vikosi mbalimbali vya jeshi la wananchi, vya jeshi la polisi na majeshi mengine anayojua yeye, ambayo mengine hatukuweza hata kuyajua kama ni majeshi ya ndani ya nchi ama sio majeshi ya ndani ya nchi. Misururu mirefu ya magari ya gharama yaliyofikia zaidi ya 75 mara nyingi, uzio wa chuma ambao ulisafirishwa kwa malori popote alipokwenda katika nchi yetu kumlinda rais wetu, bila kutambua vilimtenga na kumfanya kiongozi wa kuogofya na kutisha wakati wote. Aliwaandamisha wakuu wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama maeneo mengi alipokuwepo, ilhali viongozi hawa wana majukumu makubwa sana katika kuongoza majeshi yetu.
Mkuu wetu wa majeshi CDF, Chief of Defense Force, mkuu wetu wa jeshi la polisi, mkuu wetu wa jeshi la zimamoto, uhamiaji, usalama wa taifa, wote hawa waliandamana na rais wakati wote. Tunajiuliza ndani ya nchi, rais wetu ana hofu gani? Sorry. Tunajiuliza rais wetu alikuwa na hofu gani? Hakuheshimu kabisa bajeti ya serikali, japo alipiga kelele nyingi hadharani, sirini serikali yake hadi anatuaga alikabiliwa na kashfa nzito za matumizi makubwa nje ya bajeti. Katika kipindi chake, deni la taifa la ndani na nje limekuwa kwa kasi ya kutisha, japo wasaidizi wake mara kadhaa, na huku wakijua, wakiendelea kulidanganya taifa kwamba kuna uhimilivu wa deni hilo. Tunapozungumza sasa, deni hili limeshazidi trilioni 60 kwa madeni ya ndani na madeni ya nje. Huu ni mzigo mkubwa ambaye amekuwa rais aliyekuza deni latu la ndani na nje kuliko rais mwingine yeyote aliyetangulia. Hayati Magufuli aliamini katika vyombo vya habari na asasi za kiraia zenye kumsifu na kumtukuza. Alidhoofisha vyombo hivi muhimu katika azma yake ya kudhibiti habari tofauti na zile alizozitaka yeye. Hakuheshimu uhuru wa habari, bali alifarijika kwa propaganda za hila. Hakuheshimu wajibu na nafasi ya asasi za kiraia katika jamii. Alidhibiti kwa mabavu na vyombo vyake vilitumia ukatili mkubwa wa kidola kudhibiti asasi za kiraia. Watanzania wenzangu, narudia kwa mara nyingine, hakika hatupaswi kuruhusu haya tena. Never and never again. Na ninaposema never and never again, nazungumza kwa yeyote atakayeongoza nchi yetu. Mbele nitafafanua kwamba tufanye nini. Sasa niuzungumzie kwa kifupi sana mhimili wa bunge. Nimemaliza kuzungumza mhimili wa utawala katika ujumla wake. Yako mambo mengi. Hakika muda huo ambao nimejipangia wa kuzungumza na Watanzania hautatosha, hata siku nzima isingenitosha kuanza kuchambua utawala wa Magufuli, lakini itoshe tu yapokee hayo machache yatusaidie kufikiria kesho yetu itakuwaje. Nizungumze mahusiano yake na bunge. Rais wetu yule alilithibiti bunge na kuliendesha kama kwa remote control, bila kujali bunge ni muhimili unaopaswa kujitegemea na kimsingi kuisimamia serikali. Kwa miaka 5 alizuia mijadala ya bunge isisikike kwa wananchi ambao ndio haswa walengwa na walipaswa kuwakilishwa katika chombo hicho. Bila hofu, mara kadhaa aligawa rushwa ya fedha kwa wabunge wa CCM waweze aidha kupitisha bajeti ya serikali au sheria ambazo serikali yake ilijua zinawalakini. Najua bunge litapiga kelele kuhusu hili. Ni ukweli nilikuwa ndani ya bunge kwa miaka mingi. Natambua namna wabunge wa CCM walivyokuwa wanagawiwa fedha na kiwango gani cha fedha. Spika analijua, naye alikuwa vile vile ni mfaidika wa jambo hili, na wakitaka tuwape ushahidi tutaanika ushahidi hadharani. Alimgeuza spika na naibu wake kuwa watumishi wa kudumu wa serikali, kutwa wakishiriki kila hafla ya serikali na mikakati michafu ya kuvuruga na kudhalilisha wabunge wa vyama vya upinzani ndani na nje ya bunge. Alitumia uongozi wa bunge kupitisha au kubadilisha sheria mbalimbali kwa lengo la kudhibiti mawazo mbadala. Kwa kutambua hili, wakatunga sheria ya kujiwekea kinga za kisheria viongozi wakuu akiwemo makamu wa rais, waziri mkuu, spika wa bunge na hata naibu wake dhidi ya kushtakiwa kwa makosa watakayoyatenda wakiwa madarakani. Mnapoanza kuona viongozi wanaanza kujiwekea kinga, tumepata uhuru, tuna takriban miaka 60. Maspika wetu hawajawahi kuwekewa kinga. Waziri mkuu hajawahi kuwekewa kinga. Alikuwa na kinga ni rais peke yake. Sasa ghafla watendaji wengine wote wakuu wa serikali, spika na naibu wake, wanawekewa kinga. Ni ushuhuda wa dhambi zinazofanywa kwa makusudi Wanaogopa inawezekana mbele ya safari wakawajibika kwa umma. Sasa hili nimesema nilizungumza kwa sababu ni jambo ambalo liko wazi. Kwa kupitia kwa spika aligeuza bunge kuwa moja ya vyombo vyake vya propaganda, kumsifu na kumwabudu. Mara kwa mara bunge lilifanya kazi ya kupitisha maazimio ya kumtukuza na hata kudhibiti waliojaribu kueleza ukweli kuhusu mapungufu ya serikali, kama CAG aliondolewa kinyume cha taratibu, Profesa Assad. Wote tunakumbuka hata spika wa bunge alisimama hadharani akizungumza, apende asipende, tutamuongezea muda. Spika sio Mungu, ni matumizi mabaya ya muhimili. Bunge la Tanzania, bunge la Jamhuri ya Muungano sio mali ya Spika Ndugai. Kwa hiyo atambue kiti alichopewa ni dhamana. Matendo yote anayofanya leo hatajiokoa kwa ajili ya kinga aliyojiwekea bungeni, kwa sababu kuna mikono mingine ya Mungu ambayo ni nje ya mamlaka yetu ya kiuongozi, ambao wote tunastahili sasa hivi kuwa tumejifunza jambo. Hoja nyingi na makini za wabunge wa upinzani zilizuiwa na spika na wasaidizi wake kwa makusudi. Hizi ni pamoja na hotuba mbalimbali za kambi rasmi ya upinzani bungeni, hususan pale walipoona zinaikosoa serikali kwa kueleza ukweli. Ni ushirika huo huo haramu wa bunge na serikali wenye kibali cha rais hayati Rais Magufuli ulioweza kudiriki kuivunja katiba na sheria waziwazi kwa kuruhusu wabunge wasiokiwakilisha chama chochote na ambao hajateuliwa na chama chochote kufuja na kuiba pesa za umma bungeni. Rejeeni wabunge 19 walioitwa wabunge wa Chadema. Na bado kuna watu wanatembea walioapa kuilinda katiba. Kuna watu wanatembea bila hoga wala bila hofu, na wanakubali eti wao wanamuogopa Mungu na tumtumaini Mungu. Wanaweza kufanya dhambi na uhalifu wa kiwango hiki. Bado leo ni viongozi wetu wako katika ofisi za umma. Muda, anarudia Mbowe, muda utazungumza. Nizungumzie kwa kifupi sana muhimili wa mahakama. Muhimili wetu wa tatu ni muhimili wa mahakama. Na nianze kusema kwamba natambua na naiheshimu sana mahakama yetu. Ni taasisi muhimu mno katika utoaji haki katika nchi. Ina wajibu mkubwa wa kusimamia haki, lakini chini ya hayati Magufuli muhimili huu nao haukubaki salama. Nasikitika kusema bayana kuwa pamekuwepo kutumika vibaya kwa baadhi ya mahakimu na hata majaji. Kumekuwepo kutumika huko kufanya maamuzi yasiyo ya haki kwa lengo la ama kuilinda serikali au kuhukumu pasipo haki baadhi ya watu, lakini kwa maelekezo ya serikali. Sasa nizungumzie siasa katika ujumla yake badala ya kuizungumza mihimili hiyo. Ndugu zangu wa Tanzania, hayati Magufuli alichukia sana demokrasia. Hakuwa na uvumilivu wa mawazo badala au kupingwa kwa njia yoyote. Alijitahidi kwa njia mbalimbali haramu kuua vyama vya upinzani na hata baadhi ya wanasiasa wa upinzani. Chama chetu Chadema tulikuwa wahanga wakubwa wa dhamira hii ya hayati Magufuli. Alithibiti demokrasia hata ndani ya chama chake cha Mapinduzi, na hata hakuona haya kutamka kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi kule Dodoma utayari wake wa kuwapoteza wale wote waliokuwa wanatofautiana mitazamo na viongozi wa chama chao cha Mapinduzi, kitu ambacho kilishangaza na kitaendelea kuishangaza dunia wakati wote. Wakati Rais Magufuli anazungumza maneno ya kuweza kuwapoteza hata robo ya wale waliokuwa wanapingana na maamuzi ya uongozi wa chama chao, wajumbe zaidi ya nusu wa mkutano ule wakasimama kumshangilia. Huu binafsi naweza nikasema ni uhayawani, na unajiuliza hivi hawa watu ndio taswira ama ndio krimu inayoongoza taifa letu? Wanaweza kushangilia kauli ya kiongozi ya kuwapoteza? Tutaendelea kujiuliza uhalali wao wa kuliongoza taifa letu.
Rais wetu yule hayati alihubiri kuichukia rushwa lakini katika njia ambazo watu wengi hawakuzijua. Alikuwa kinara mkubwa wa kutoa rushwa ya fedha au uteuzi kwa kununua wapinzani na baadhi yao kuwapa uteuzi wa nafasi mbalimbali za uongozi wa umma. Alitumia taasisi kadhaa za umma ikiwemo ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, jeshi la polisi na kadhalika, kudhibiti uhuru wa kufanya siasa kidemokrasia, ikiwemo kuzuia haki za kikatiba za kufanya mikutano ya hadhara na vyama vya siasa kujijenga. Mtu mwenye akili timamu anatoa amri ya kuivunja katiba kwamba vyama vya siasa visifanye mikutano mpaka wakati wa kampeni. Wakati wa kampeni unategemea ukutane na chama ambacho kwa miaka 5 hakijafanya kazi ya siasa, hakijafanya kazi ya uenezi, hakijaeneza sera zake. Ghafla unataka kiingie kwenye uchaguzi. Alafu bado uchaguzi huo ujiamini, unaiba uchaguzi huo. Alafu unajisifu kwamba tumefanikiwa sana katika uchaguzi ule. Haya ni maajabu, maajabu wa hayati Magufuli. Nizungumzie timu ya uchaguzi na chaguzi mbalimbali. Kwa kushirikiana na chama chake CCM na serikali yake, walichezea tume ya uchaguzi kama mwanasesere. Kama wanasesere wa Tanzania wenzangu. Bila aibu walitumia tume kama chombo cha makada wa Chama cha Mapinduzi. Tume, wakurugenzi wa halmashauri za wilaya, wakuu wa wilaya na vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama vilishirikiana au kusaidiana kwanza kuvuruga daftari la kudumu la wapiga kura na kisha kuiba uchaguzi mchana kweupe. Wizi wa chaguzi zote nchini chini ya utawala wa Magufuli zitaingia katika historia ya kuwa chafuzi badala ya kuwa chaguzi. Wengi watajiuliza, Mheshimiwa Mbowe kwa nini anapoteza nguvu kubwa kuzungumza mambo yote haya? Nimesema yawezekana wengine bado wana hisia tu kwamba huyu rais wetu alikuwa rais mtakatifu sana. Anaweza akawa kwa mambo yake na huyo mtu binafsi alikuwa na mambo ya utakatifu, lakini tunapozungumza kwenye masuala ya nchi ni lazima haya tuyajadili, ili tunapotoa kauli ya never and never again iingie kwenye record ni nini misimamo yetu kama viongozi, tukiomba wananchi wanaonisikiliza nao watuelewe dhana hii. Tukificha ukweli, hakika tutaliondoa taifa letu katika mkwamo ambao tupo. Ndugu zangu wa Tanzania, kwa miaka 5 iliyopita uchumi wa nchi yetu umeyumba kwa kiwango kikubwa sana. Umeathiriwa na sera mbaya za kodi na sheria zisizoaminika na kutabirika. Mali na mitaji ya wawekezaji ilichukuliwa kwa mabavu, makampuni yalifunga biashara zao na mengine kuondoka nchini. Hili lilihusu wawekezaji wote. Hili lilihusu wawekezaji wote wa ndani na hata nje. Na hili nikilizungumza swala hili, ndugu zangu wa Tanzania, ninaweza nikatoa mifano yangu mimi mwenyewe binafsi. Na ningeomba leo nitumie fursa hii kutoa mimi ushuhuda wangu binafsi. Mwaka 2019, mwaka 2018 tarehe 23 Novemba, mimi na Mheshimiwa Esther Matiko, wakati aliyekuwa kiongozi mwenzangu ndani ya Chadema, tuliondolewa dhamana yetu katika kesi ya uchaguzi. Baada ya kuondolewa dhamana yetu katika kesi ya uchaguzi, basi tukapelekwa gerezani Segerea, ambako tulikaa kwa takriban miezi 4. Nikiwa gerezani Segerea, Tarehe 30 mwisho wa mwezi ule, Mamlaka ya Mapato na ya Tanzania TRA ikaandika barua kwangu kudai kwamba kampuni yangu mojawapo inadaiwa kodi ya shilingi takriban bilioni 2, kwamba ilikwepa, wamekwenda kufanya ukaguzi wa mahesabu, wamegundua nina kodi ya bilioni 2 ambayo mimi nadaiwa. Kitu ambacho si kweli. Kampuni yangu haikuwa ina deni lolote la kiwango hicho. Na unapoidai kampuni kodi ya ya shilingi bilioni 2, ina maana hiyo kampuni imetengeneza pengine faida kwa mwaka ya bilioni 12. Basi mauzo yake pengine atakuwa bilioni 50. Hii ni hoteli, ni kampuni yangu yenye hoteli kifamilia ndogo tu ambayo huwezi kutegemea yule na kipato kama hicho hata kwa miaka 20. Lakini nililetewa kodi ya bilioni 2. Na wakaniandikia TRA kwamba wananipa siku 30 ili basi hatimaye niweze kupeleka pengine pingamizi ya kile ambacho wao wamekiona ni kodi halali ambayo napaswa kuilipa. Niwaambie tu Watanzania wenzangu, yote haya yalifanyika wakijua vizuri sana kwamba Mheshimiwa Mbowe yuko gerezani. Na gerezani huwezi kupokea barua, huwezi ukapokea email. Hawakutuma barua yoyote ofisini, walituma kwenye email yangu binafsi wakijua itanifikia. Baada ya siku 60 wakaandika barua nyingine kwamba tulikuandikia barua lakini wewe hukujibu kupinga yale mapendekezo yetu kwamba tumekupa kodi ile. Kwa hiyo tunakupa siku nyingine 30, usipojibu tutachukulia kwamba kodi hii sasa ni rasmi na halali. Mimi bado niko gerezani, hiyo barua ya pili sikuipata. Baada ya siku 90 bado niko gerezani. Mimi nanyimwa dhamana mahakamani. Kwa nini nanyimwa dhamana mahakamani sijui. Lakini nikashtuka, siku 90 zimekatika, hatupewi dhamana. Wakaandika barua nyingine kwamba sasa kwa sababu hujajibu barua zetu zote mbili, wakati mimi sijazipata niko gerezani, kodi yako tunaihalalisha na tunaiongeza na riba na penalty na nini, ikafika bilioni 2,600,000. Nilipotoka gerezani nakutana na kodi ya bilioni 2,600,000. Nikamwambia jamani, hizi barua mliniandikia, kwanza hii kampuni haiwezi kuwa na kipato hiki. Kwa miaka mitatu kodi ya bilioni 2, kampuni iko mlimani Machame Kilimanjaro ya watalii wanaopanda mlimani. Nimejaribu kuzungumza na mamlaka zote. Nimezungumza na mamlaka zote akiwemo rais mwenyewe Magufuli. Na wakadai watashughulikia, lakini hakuna kilichofanyika. Wakaendelea kuchaji, wakafunga akaunti zangu zote, wakachukua pesa yoyote iliyokuwa kwenye akaunti yangu, wakafunga akaunti zangu binafsi, wakafunga maakaunti yangu ya kampuni zote, mpaka mishahara iliyokuwa napokelea mshahara wa bunge. Vitu hivi sikuvisema kwa sababu utasema vingapi, yanafanyika mengi kwa Watanzania wengi. Yamekwenda na yametokea yaliyotokea. Kuanzia mwaka 2018 Disemba, akaunti zangu mimi zilifungwa. Jana katika mazingira ya kushangaza juzi, pengine baada ya kauli za Mama Samia Suluhu Hassan, TRA wananiandikia barua kwamba zile akaunti zako na zuio la akaunti zako tunazifungua. Hivi tu kwamba tumeamua tumeondoa lile zuio la akaunti zako tunafungua. Hamniambii pesa mlizochukua, udhalilishaji mlionisababishia, uhuni mlionifanyia. Sasa ni wafanyabiashara wangapi? Na ndio ndugu zangu wa Tanzania, sababu mojawapo iliyonifanya mimi niondoke nchini. Sikwenda nchi za nje kama mkimbizi wa kisiasa, nilikwenda nchi za nje kutafuta uwekezaji katika mataifa mengine. Na ndio sababu nilikuwa kwamba naweza ni kama sikuruhusiwa kufanya biashara yote Tanzania. Kila biashara niliyojaribu kuifanya ilizuiwa, ilifungiwa, iliumizwa, ilibomolewa. Kwa hiyo nikaona naweza nikafanya biashara Dubai, naweza nikafanya biashara South Africa kama binadamu wengine ambao nao wanakuja Tanzania kufanya biashara. Kwa hiyo mimi nilikuwa nchi za nje nikitafuta uwezo wa kufanya biashara za kimataifa, kwa sababu ndani ya nchi yangu Magufuli na serikali yake waliapa kwamba sitafanya biashara. Kosa langu ni nini Mbowe? Kwa sababu mimi ni kiongozi wa Chadema. Sawa, mtanifungia Tanzania, hamtanifungia South Africa, hamtanifungia Dubai, hamtanifungia Marekani.
Na ni lazima tukubali kwamba uhuru kama huu kwa Watanzania wote, wafanya biashara, watumishi, kuweza kuwa sehemu ya jamii ya kimataifa ni jambo la msingi ambalo lilinyimwa ndani ya utawala wa Magufuli. Sasa mimi ni Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa chama, ni Watanzania wengine wangapi wa asili mbalimbali za Kiarabu, za Kihindi, za Kiswahili, za Kizungu wenye uwekezaji hapa ambao wamekimbia taifa hili? Na ni wawekezaji wangapi wengi wengine wa mataifa mengi wamekimbia taifa hili na kuhamisha mitaji katika taifa letu? Hakika ni wengi kuliko ambavyo watu wa Tanzania wa kawaida wanaelewa. Kwa hiyo niendelee ndugu zangu kuzungumza, na sasa nizungumze kwa kifupi sana mambo ya COVID. Katika hamu hii dunia ilikumbwa na ugonjwa wa virusi vya corona, hali iliyopelekea kila taifa kutafuta ufumbuzi wa kisayansi katika kukabiliana na ugonjwa huu. Tanzania ilionekana kituko kwa jinsi ambavyo iliamua kupuuzia sayansi na kuamua kujitenga na ulimwengu katika kuunganisha nguvu ili kupambana na ugonjwa huu, na badala yake tukaamua kutumia tiba za asili na za kienyeji ambazo sizipingi, lakini ambazo hazijafanyiwa utafiti wa kutosha na kuweza kuthibitika kama kweli zinaweza kutibu ugonjwa au maambukizi ya COVID. Tukapuuza protokoli zote za WHO tofauti na dunia yote. Tukawa kituko na mjadala dunia nzima. Watu wetu ndani wakaendelea kumsifu na kumpamba rais. Mawaziri ambao walistahili kusimamia serikali, afya na uhai wa watu wetu, wakabaki kuhubiri nyungu, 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 tunaita kitu nyungu. Kila tulipojaribu kuishauri serikali kwamba ichukue tahadhari, wao wanakimbia haraka kusema kwamba wapinzani hawa wanataka watu wasifanye kazi, wafungiwe ndani. Kuna njia nyingi za kupambana na ugonjwa wa COVID. Kila nchi inaangalia mazingira yake. Hatujawahi wakati wote kusema kwamba tufanye lockdown, wa Tanzania wote wafungiwe ndani, wasiende kazini, wasiende kutafuta biashara zao. Hapana. Lakini ziko tahadhari nyingi mbalimbali, ikiwemo taifa kuandaa vituo vya kutosha vya kupima watu wenye maambukizi, ikiwemo uagizaji wa vifaa mbalimbali vya kuwasaidia madaktari wetu, tunaita PPE, ikiwemo kuagiza mitambo mbalimbali ya kuwasaidia watu wetu kupumua, ventilator pale wanakuwa na matatizo, na zaidi kutoa elimu pana kwa watu wengi. Hakika ugonjwa upo na uko katika nchi mbalimbali na watu watakufa ni lazima. Lakini kuna wengine wamekufa vifo ambavyo havikuwa vya lazima, vingeweza vikaepukika. Tumepoteza viongozi. Tumepoteza viongozi hao hao wengine waliokuwa wanaona kwamba pengine swala la COVID ni swala la utani, la kiimani kuliko swala la kisayansi. Sasa sisi Tanzania hatuna upekee kwamba Mungu huyu anatusikiliza Tanzania peke yetu. Bado mpaka leo serikali yetu mpya haijaonekana kwamba inachukua hatua za haraka na za makusudi. Mimi kipekee kwenye hili namuomba sana Mama Samia, japo amekiri kwamba hatuwezi kuishi tofauti na dunia, namuomba alikimbize jambo hili liende haraka. Yawezekana sio mimi wala sio wewe. Mimi nimekuwa nchi za nje, niwaambie ukweli, nimepata chanjo. Nimepata chanjo ya AstraZeneca kwa sababu nilikuwa nchi za watu ambao wanajitambua. Lakini Watanzania wangapi, wazee wetu wangapi wamepoteza maisha yao? Inawezekana umma mkubwa wa Tanzania ni vijana wenye umri chini ya miaka 35. Kwa hiyo pengine uhitaji wao wa kinga ama hatari zao dhidi ya korona ni mdogo kuliko watu wa umri mkubwa. Lakini tumepoteza watu wengi wa umri mkubwa na bado tunaweza kupoteza wengine wengi ambao pengine tungeweza kuondoa, kupunguza kupotea kwao. Lakini muombe Mama Samia aweke strategy ya COVID katika nchi yetu. Hiyo kamati alitaka kuunda aiunde haraka. Hata pale ambapo inawezekana hatuna wataalamu wa kutosha, afikirie namna ya kuchanganya wataalamu, tuweze kupata wataalamu wengine kutoka nchi mbalimbali wenye uzoefu na waweze kusaidiana na wataalamu wetu mbalimbali katika kukabiliana na jambo hili. Ndugu zangu, sasa nizungumzie swala la mahusiano ya kimataifa. Nizungumzie swala la uhusiano wa kimataifa. Nchi yetu sio kisiwa. Nchi yetu sio kisiwa. Na nikisema nchi yetu sio kisiwa, hatuwezi tukajitenga na jamii ya kimataifa. Hakuna kipindi ambacho nchi yetu iliathirika kwenye mahusiano ya kimataifa kama kipindi cha serikali ya awamu ya tano. Itoshe kusema tulionekana kituko kwa jamii ya kimataifa. Tulivuruga heshima yetu ya kidiplomasia ambayo tuliijenga na ilijengwa na viongozi watangulizi wa hayati Magufuli kwa muda mrefu na kuheshimika ulimwenguni kote. Hatukuweka uzito wa kutosha katika kushirikiana na jamii ya kimataifa, ikiwemo kutokuweka uzito wa kutosha katika vikao vya kimataifa kama vile mikutano mikuu ya Umoja wa Mataifa. Rais wetu kwa miaka 5 hakuweza kushiriki hata mkutano mmoja wa United Nations General Assembly. Hakwenda. Japo walikwenda wasaidizi wake, lakini rais wetu ni rais ni rais. Rais ni rais, hakwenda. Sasa badala yake katika kipindi hiki tulishuhudia marafiki zetu wa muda mrefu wakiwa hawaheshimiwi na badala yake wakibatizwa majina ya kubezwa na kudharauliwa. Tukaanza utamaduni ya kuita watu mabeberu. Tukaanza utamaduni wa kuita watu mabeberu. Tunahitaji watu mabeberu. Sasa mabeberu ambao ndio wanaotupa misaada, wanaochangia katika bajeti yetu ya serikali, wanaosaidia kutuletea chanjo mbalimbali, madawa mbalimbali ya ukimwi, madawa ya polio, vifaa tiba mbalimbali, misaada mbalimbali ya kijamii, ya kiuchumi, tunawaita mabeberu kwa sababu ya propaganda za kujaribu kumsafisha Mheshimiwa Rais wetu. Ndugu zangu wa Tanzania, unafiki, ujinga, umaskini na woga ndio umetufikisha hapa. Tumeanza kuona dalili za kuyumba kwa mitazamo ya makada wa CCM na serikali yao kwa kiwango cha kutisha baada ya yeye hayati Magufuli kutangulia mbele yake. Itoshe kusema bila unafiki, utawala wa awamu ya tano umeiumiza na kuipasua nchi yetu kwa kiwango cha kutisha kikubwa na kibaya zaidi. Umepandikiza chuki na mpasuko wa kutisha miongoni mwa Watanzania. Wengi wa wasaidizi wa rais walitambua kwamba rais alikuwa afanye mambo sahihi. Hawakuwa na courage ya kumwambia. Waliendelea kumpamba na kumsifu. Lakini ukibahatika kukutana nao pembeni, wanakuambia Mheshimiwa Mbowe, mambo hayaendi. Lakini wakikutana na rais wanampamba. Unafiki ni tabia mbaya, sio tu kwa familia zetu. Unafiki ni jambo baya katika maisha yetu wote. Na kama viongozi wetu wakiwa wanafiki, wasipokuwa wa kweli, hawatamsaidia Mama Samia. Wale wa Chadema wasipokuwa wanafiki, wakiwa wanafiki kwangu hawataisaidia Chadema. Tunapashwa kujenga taifa la watu wanaoheshimu ukweli, kwani ukweli utatuweka huru. Tutajua na tutajifunza tunapofanya makosa, kwani sisi wote ni binadamu. Ndugu zangu wa Tanzania, ni rahisi sana kwa kila mtu ndani ya serikali ya CCM leo kumlaumu marehemu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na hawa ambao wanamlaumu watasema kila baya lilifanywa lililofanyika atatupiwa yeye kwa sababu hayupo. Ukweli ni kuwa mfumo mzima wa utawala ulishirikiana kutekeleza ubatili na ukatili mwingi uliofanyika. Magufuli aliasisi utawala wa mabavu usioheshimu katiba wala sheria, tena kwa kupitiliza. Serikali yake yote ilishuhudia na kumsaidia kutekeleza bila kujali madhara waliolisababishia taifa na Watanzania kwa ujumla wao. Wamelikosea sana taifa hili na wanastahili kutubu na kuomba Watanzania msamaha. Na hili nalisema ndugu zangu, hili nalisema kwa sababu wale watu wote waliowezesha, waliofacilitate Watanzania wenzao kuuawa, Watanzania wenzao kufungwa, Watanzania wenzao kufilisiwa, Wakijua vizuri kabisa kwamba tunayoyafanya sio haki, bado wapo na wapo ndani ya mifumo ya utawala wa nchi yetu. Kwa hiyo hawa ndio watu naowazungumza, na sio jukumu langu kuhukumu. Nimesema mimi sio mtu wa visasi wala sio mtu wa kuhukumu, na wala siombei wa Tanzania tuwe na taifa la visasi. Visasi tumwachie Mwenyezi Mungu. Lakini basi itoshe, hawa watu ambao ni wahalifu ndani ya vyombo vyetu vya umma, ndani ya taasisi zetu za umma, waone wana haki na wajibu wa kuliomba radhi taifa hili, na hatimaye sote kwa pamoja tuseme kamwe na kamwe tena mambo haya yasirudie. Chama cha Mapinduzi nacho hakiwezi kabisa kukwepa lawama hizi. Kilibariki ukatili huu maadamu ulikihakikishia kubaki madarakani hata kwa kuisigina katiba inayobeba sheria na kanuni mbalimbali za nchi zinazotoa haki na uhuru kwa Tanzania wote. Nimetafakari kwa kina sana, ndugu zangu wa Tanzania. Nimetafakari kwa kina sana. Chama cha Mapinduzi huwa kinawaza nini na kuzungumza nini katika vikao vyake. Nimetafakari sana viongozi wake wastaafu na waliopo kazini. Waliweza vipi kwa miaka 5 kushiriki huku wakilalamika sirini ubakaji mkubwa wa haki katika nchi yetu? Hawa nao wamelibaka mno taifa, wamelibaka mno taifa letu, na hawastahili tena kupewa dhamana ya kusimamia maisha yetu. Taifa linawadai angalau katika hatua ya awali an apology. Viongozi wastaafu, viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi mbalimbali ambao waliweza kufurahi na kushangilia ubunge ambao haukuwa haki yao, kushangilia udiwani au wenyekiti wa mtaa ambao haukuwa haki yao, na huku wakijua the most ambayo tunaweza kudemand kwao sasa hivi, basi at least katika hatua hizi za awali, hata kama ni kuleta utengamano wa taifa, tuna deserve apology. Nchi hii na Watanzania wanahitaji kuombwa radhi. Makundi mbalimbali, ndugu zangu, yalijenga tabia ya kinafiki ya kumtukuza kupitiliza na kuendelea kumharibu hayati Magufuli. Hawa ni pamoja na viongozi wetu wengi wa dini, wanazuoni, vyombo vya habari vya umma na vya binafsi na makundi mengine kadha wa kadha. Kazi hii iliratibiwa kwa ukaribu na idara ya usalama wa taifa. Juhudi na gharama kubwa ilitumika kufunika ukweli. Propaganda iligeuzwa sera rasmi ya serikali. Uzalendo uligeuzwa kutoka mapenzi, Propaganda iligeuzwa kutoka mapenzi kwa nchi kuwa mapenzi kwa rais. Nchi iliishi kwa propaganda, nchi iliishi kwa uongo. Uongo bungeni, uongo kwenye vyombo vya habari, uongo katika jamii, uongo katika majeshi. Jambo hili haliwezi kutuacha salama. Ni lazima tulitafakari tunavyopanga namna bora ya kwenda mbele. Ndugu zangu, hebu tutafakari kwa pamoja ukweli ufuatao. Leo nchi nzima viongozi wote wa kiserikali wanaostahili kuchaguliwa na wananchi chini ya awamu ya 5, 98% wanatoka Chama cha Mapinduzi. Bila hofu, bila hofu. Serikali ya awamu ya 5 imepora uchaguzi wa serikali zote za mitaa nchi nzima, na mwaka jana uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Tunaongozwa na ambao hawakuchaguliwa. Wanaepuka vipi lawama? Mbowe anasisitiza, Chadema tunasisitiza, lazima tuseme na tuseme kwa nguvu kubwa, kamwe na kamwe sijiturudie tena. Never and never again. Never and never again. Watanzania wenzangu, tarehe 19 Machi 2021 Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alilihutubia taifa. Hii ni baada ya kuapishwa kuwa rais wa 6 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ikulu Dar es Salaam. Miongoni mwa mengi aliyoyasema na nukuu yafuatayo.
Maneno ya Mama Samia kwenye hotuba yake ya tarehe 19 mwezi wa 3. Katika kipindi hiki cha maombolezo, huu ni wakati wa kuzika tofauti zetu na kuwa wamoja kama taifa. Ni wakati wa kufarijiana, kuoneshana upendo, udugu wetu, uzalendo wetu na utanzania wetu. Haya maneno ninayozungumza ni maneno ya Mama Samia Suluhu Hassan, sasa rais kabisa, rais kamili. Anasema huu si wakati wa kutazama mbele kwa mashaka, bali ni wakati wa kutazama mbele kwa matumaini na kujiamini. Si wakati wa kutazama yaliyopita, bali ni wakati wa kutazama yajayo. Si wakati wa kunyosheana vidole, bali ni wakati wa kushikana mkono na kusonga mbele. Ni wakati wa kufutana machozi na kufarijiana ili tuweze na tuweke nguvu zetu za pamoja tujenge Tanzania mpya. Mwisho wa kunukuu. Ndugu zangu wa Tanzania, Mama Samia Suluhu alizungumza maneno haya na taifa lilimsikia. Taifa lilimsikia Mama Suluhu akizungumza maneno haya. Mimi kwa niaba ya chama changu cha Chadema nimemwandikia barua Mama Samia Suluhu Hassan Rais, na nimemwandikia rais na mama yetu barua, na pamoja na mambo mengine mengi nimemweleza kuwa maneno yake haya ambayo nimeyanukuu hapa yamegusa mioyo ya wengi wenye hofu ya Mungu, ikiwemo sisi wa Chadema. Hata hivyo, sisi wa Chadema kwa kiwango kikubwa bado mioyo yetu inabubujikwa na damu. Macho yetu bado yanatiririka machozi mara kwa mara kwa tuliopitia na tunayoendelea kupitia. Tumepokea ahadi yake hii kwa tahadhari na mashaka makubwa, kwani tunatambua jinsi uhafidhina na ubinafsi ndani ya CCM na serikali yake unavyoweza kuua dhamira na haiba njema ya wachache miongoni mwao wanaojitambua. Tumemwomba rasmi kukutana naye tuweze kumweleza ni kwa vipi mioyo yetu inavuja damu na ni kwa vipi macho yetu yanatiririka machozi. Hatukusudii kumzingua, nasi hatutegemei kuzinguliwa. Hatuko kwenye biashara ya siasa, bali tunautafuta ufumbuzi utakaotutoa kwenye mkwamo huu na utakaorejesha furaha, haki na ustawi kwa watu wetu wote. Tunategemea kumweleza na kumkabidhi Mheshimiwa Rais mapendekezo kadhaa ya kina ya namna bora ya kuanza ukurasa mpya katika nyanja zote za kiuchumi, kijamii na kisiasa katika azma ya kujenga utengamano wa taifa letu. Kama viongozi na wanasiasa wazoefu, tunatambua rais ana majukumu mazito ya kuipanga serikali yake kipindi hiki. Hata hivyo, tunaamini atatambua vile vile nafasi ya vyama vya upinzani katika kutengeneza mustakabali mwema na mpya wa nchi yetu, tofauti na mtangulizi wake ambaye yeye alifanya exactly the opposite, kujaribu kuviua na kuviteketeza kabisa vyama vya siasa nje ya chama chake. Ndugu zangu, tukumbuke wakati wote kwamba rais wetu ni zao la Chama cha Mapinduzi. Ndicho chama kinachounda serikali na kilichounda serikali tangu nchi yetu ipate uhuru. Kwa muktadha huu, yeye alikuwa mshiriki namba 2 wa utawala wa awamu ya 5. Kwa kupenda au kwa bahati mbaya, hawezi kukwepa ukweli kwa njia yoyote ile kwamba uchafu, mabaya na madhambi yote yaliyofanywa na serikali hiyo ya awamu ya 5, naye alikuwa ni sehemu yake. Yeye na viongozi wengine waandamizi wa Chama cha Mapinduzi na hata makada wao walipenda kujipongeza kwa sifa nyingi za kipropaganda. Wengine wanasema unajitekenya na kucheka mwenyewe. Wengi walijua wanasema uongo, lakini bado waliweza kujitekenya na kujichekesha wenyewe. Utakwepa vipi uwajibikaji wa pamoja, collective responsibility, katika uongozi wa nchi?
Kwa sababu rais wa nchi hayuko peke yake, ana wasaidizi wake, yeye ni namba 2. Kuna waziri mkuu, kuna wakuu wa mihimili, kuna wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Hawa ni viongozi wakuu katika collective responsibility. Makundi yote haya ni lazima yakubali kwamba yalishiriki kwa kujua ama kwa kutokujua, kwa kupenda ama kwa kutokupenda, kulifanya taifa letu lilie kwa muda wa miaka 5. Baba wa Taifa, namkumbusha mama yangu, dada yangu Suluhu. Baba wa Taifa alizungumza dhana ya kujisahihisha. Binadamu wote wanafanya makosa. Katika uongozi, Mwalimu alizungumza dhana ya kujisahihisha. Rais Samia atambue kwamba ana nafasi ya kusahihisha makosa makubwa ya mtangulizi wake. Naye namsihi asione aibu kuomba radhi. Alikuwa sehemu ya utawala ule, ana doa, ana uchafu, ana damu za watu. Tunatambua hakuwa mamlaka ya mwisho katika maamuzi, na pengine yawezekana mengine hakuyajua. Lakini sisi tunaamini katika dhana ya collective responsibility, uwajibikaji wa pamoja. Lakini ukiangalia matendo yake na kauli zake tangu ameichukua ofisi, zinaashiria nia njema. Hatujui ukweli wake deep down. Asimame aliombe taifa radhi, kwa kuwa sehemu ya uchafu mwingi uliofanywa yeye akiwa msaidizi namba 2 wa rais wa awamu ya 5. Kwa wenzetu wenye culture mpya zilizoendelea, unapoona mwenzako bosi wako anafanya mambo ambayo sio, hukubaliani nayo, the most you could do, you resign. Hatujamwona kiongozi yote akiresign, tunawaona wakilalamika. Kwa hiyo wanamsaidia rais, wanampamba rais, anaumiza watu, watu wanaumizwa, vyombo vinaumiza watu, watu wanafungwa, watu wanapotea, watu wanatekwa. Hawa wako ofisini, they don't step down. Sasa Mama Samia kawa rais kwa mifumo ya kikatiba. Kama amekuwa rais kwa mifumo ya kikatiba na anaongea maneno yale, basi asione aibu kuomba radhi ili asafishe taswira yake, asafishe roho yake. Alitibu taifa, tutamwelewa zaidi. Lakini kipekee tunamshukuru sana rais wetu leo, ambaye wakati huo alikuwa makamu wa rais, kwamba alikuwa kiongozi pekee mwandamizi wa serikali ya awamu ya 5 alijitwika ujasiri wa kwenda kumjulia hali kiongozi mwenzetu Mheshimiwa Tundu Lissu alipolazwa hospitali ya Nairobi, Kenya, baada ya kushambuliwa na wasiojulikana wanaojulikana. Alikuwa kiongozi pekee. Tusipomshukuru kwa jambo lile tutakuwa hatumtendei haki, na nimeona leo rasmi nilitambue kumpelekea zile shukrani. Watanzania wenzangu, kauli za rais hata hivyo Mama Samia Suluhu Hassan wakati mwingine zinatuchanganywa, na anapaswa kulijua hili. Anapoongea nia yake ya kuenzi sera, mipango na tabia ya Magufuli, taifa linasinyaa na kuhuzunika. Anapotoa kauli na maelekezo yanayopingana na misimamo ya bosi wake wa zamani, taifa linafurahi na kushangilia. Huhitaji shahada ya uzamivu kujua kwa nini hili liko hivi. Ni zao la mbegu alizopanda mtangulizi wake. Hatupaswi sisi kama Watanzania au kipekee sisi wa Chadema, hatupaswi kumtakia mabaya kwa sababu tu ni zao la Chama cha Mapinduzi, bali tunatakiwa kuongeza juhudi na maarifa kumkabili kwa ushindani wenye kujenga na sio wa kubomoa. Tunamwombea afanye mema wakati wa utawala wake ili kupata ustawi wa taifa letu sote. Na sisi katika Chadema hatujawahi kuwa ni kusudio letu ama ndoto yetu kushangilia failure ya Chama cha Mapinduzi au serikali yake. Wanaposhindwa kufanya mambo fulani fulani katika nchi yetu, tunaathirika Watanzania wote.
Ndugu zangu wa Tanzania, hakika kama rais wetu wa sasa atamwenzi hayati Magufuli, ahadi yake ya tarehe 19 Machi baada ya kuapishwa haitakuwa na maana yoyote na hatapaswa kuaminiwa. Magufuli mwenyewe binafsi aliamini sisi wa upinzani hatustahili kuishi. Hata hivyo, hatuamini katika kisasi. Nimesema na ninarudia tena, Magufuli hakuamini katika haki yetu sisi ya kuishi. Lakini hakika sisi hatutaki kisasi. Siku zote tunasema kisasi ni cha Mungu. Kama kuna mwenye swali hapo kwamba kisasi sio cha Mungu, basi anaweza akauliza. Wote tumejifunza, serikali ikiharibikiwa nchi yote inaingia simanzi. Hii haina maana sisi wa Chadema tumegeuka waimba mapambio wa Rais Mama Samia, bali inatupa sisi changamoto ya kuongeza juhudi za kuboresha sera zetu na kuongeza ushindani wa hoja, mikakati na uimarishaji wa mtandao wa chama chetu, tayari kukabiliana katika chaguzi zijazo katika mazingira ambayo ni huru. Mtakumbuka ndugu zangu wa Chadema, tumesema hatutashiriki uchaguzi wowote, kwani hata kama Rais Magufuli amesharehemika, bado mifumo ya uchaguzi ni ile ile, wasimamizi wa uchaguzi ni wale wale, kanuni za kihuni zilizotungwa ni zile zile. Leo tuwapeleke wapiganaji wetu ambao tunajua wanaweza wakauawa, wanaweza wakachinjwa, wanaweza wakafanya chochote kama ambavyo imekuwa miaka yote. Tumesema hapana, hatuna haraka ya kwenda kwenye uchaguzi wowote mdogo. Na ndio sababu tulisema hatutashiriki chaguzi za marudio, za udiwani, za ubunge, hata mwenyekiti wa mtaa, hadi tutakapokuwa sasa tumeupata mwafaka wa kitaifa kuhusiana na chaguzi zetu na nafasi ya chaguzi za kidemokrasia katika kuwapata viongozi wa chama chetu. Ndugu zangu wa Tanzania na wanachadema wenzangu, sasa nizungumzie kwa kifupi mwelekeo mpya wetu kama wanachadema. Naomba tukubaliane kuwa hatutakuwa tayari kwa gharama yoyote ile kuiona nchi yetu na chama chetu kikirejeshwa wakati wowote kwenye dhambi na ubatili unaofanana na utawala wa hayati Magufuli. Kabisa, hilo tuliweke wazi. Na ndio sababu tunasema kwa lugha ya Kizungu, never and never again. Kwa hiyo never and never again kwa taifa, never and never again kwa Chadema, never and never again kwa Mtanzania yoyote ambaye anaipenda haki katika taifa letu. Na hii ndio salamu yetu ya kuomba kuliunganisha taifa, tukikumbuka yote machafu ambayo nimekuwa nayazungumza hapa kwa muda tangu nimeanza kuzungumza na taifa. Siku zote wanachadema wenzangu, make sasa nawazungumzia na Chadema, nimesema safari ya ukombozi wa kifikra ni nyenzo muhimu katika kujenga taifa linalotambua. Hakuna njia ya mkato katika kuipata Tanzania yenye haki na furaha isipokuwa kwa kukiondoa madarakani Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Hiyo ndio imani yetu si wa Chadema, kwamba pamoja wao wako serikalini na wanafanya na wanawajibika, lakini tunaamini sisi kuweza kupata maendeleo ya kasi na ya uhakika sio kwa kutumia watu wale wale na mifumo ile ile ya siku zote kufanya mambo yale yale na afu tukategemea matokeo tofauti. Chama cha Mapinduzi na serikali yake vimekuwa mwiba mkubwa kwa muda mrefu na vikilindana. CCM ni ile ile, japo kuna utofauti wa zile extremism zake. Kuna tofauti kwamba mtawala mmoja anaweza akaja akawa extreme kama alivyokuwa hayati Magufuli, wakaja wengine wakawa kidogo moderate, lakini bado wanalindana. Na hatujawahi kusikia ndani ya Chama cha Mapinduzi kiongozi yote amewajibishwa wa ngazi ya juu kwa makosa anayoyafanya akiwa ofisini, kama ambavyo wenzetu wa South Africa wanafanya mara kwa mara kuwanyanyua kuwaondoa marais wao. Tunakumbuka Thabo Mbeki alibadilishwa South Africa na chama cha ANC. Tunakumbuka Rais Zuma aliondolewa na chama chake cha ANC. Ndio maana ya chama kushika hatamu. Lakini Chama cha Mapinduzi kikishakupeleka ukakamata madaraka, chafua tifua ufaavyo, kitakupamba, kitakusifu. Jambo hilo ni lazima tulikatae.
Kwa hiyo ndugu zangu, niseme tu kwamba hadi hapo azma yetu ya kukamata dola itakapotimia, sisi kama Chadema hatuna budi kubanana na kucoexist. Nikisema kucoexist ni kwamba uwepo wao tuutambue na uwepo wetu tuutambue, wote kwa pamoja, kila mmoja afanye wajibu wake kuitafuta nchi yetu iliyokuwa bora zaidi. Kwa hiyo lazima kucoexist ili kupata mfumo rafiki wa demokrasia ya kweli, kwa sababu mama ameonyesha kusudio hilo. Sasa sisi tumelipokea, lakini hatuwezi kubweteka. Na kama nilivyodokeza kwenye hotuba yangu ya Januari, chama chetu kinajiandaa kwa mikakati mingi ili kuimarisha azma yetu kwa vitendo. Mikakati mingi mipya tumeiweka kwenye drawing board. Tumekwenda kwenye planning session, kwenye retreat mbalimbali ndani na nje ya nchi kufanya strategic planning ya namna chama chetu katika mazingira yale ya Kimagufuli kingeweza kutoka. Wakati tunamaliza strategy zetu, Magufuli naye akaitwa mbele ya haki. Sasa tumelazimika kufanya adjustment nyingine chache, lakini baadaye wakati wote mwezi huu wa 4 chama chetu kitaanza operation maalum yenye lengo la kukiuisha na kuandaa umma wa Tanzania kujua hatima ya nchi yao kwamba iko mikononi mwao. Wajibu huu ndugu zangu tutauzindua karibuni na utatufikisha nchi nzima. Kwa sababu za kimkakati na kiusalama, itoshe kuishia hapo na kuwaomba wapenzi, wanachama na wote wanaokitakia mema chama chetu popote walipo wajiandae. Taarifa rasmi zitatolewa na mifumo yetu ya uongozi na utawala wa chama. Tunataka kukipeleka chama kwenye viwango vipya vya kitaifa na kimataifa, kwa sababu sisi sio watu wa kukatishwa tamaa. Watanzania wenzangu, nihitimishe kwa kusema kwamba tunakubaliana na tukubaliane kwamba nchi hii ni yetu sote. Tumefika hapa tulipo kwani wengi wetu tumejiaminisha kuwa jukumu la kuitetea na kuilinda nchi yetu ni la wanasiasa wa upinzani pekee. Tunalalamika bila kuchukua hatua. Tumefika hapa kwa sababu tumekuwa legelege. Tumefika hapa kwa sababu katiba tulionayo inatoa nafasi ya udikteta na urais wa kifalme. Wote tumeshuhudia namna Magufuli, chama chake na serikali yake walivyovunja hata hii katiba tunaolilia kuibadilisha. Uhitaji wa katiba mpya haupasi kuwa utashi binafsi wa rais ama chama chake. Narudia, kwa sababu katiba ni msingi wa nchi, ni roho ya taifa. Hapa nazungumza primary contradiction, sitazungumza secondary contradiction, nazungumza primary contradiction kwenye context ya nchi yetu, kwamba uhitaji wa katiba mpya haupasi kuwa utashi binafsi wa rais au chama chake. Hapapaswi kuwepo mjadala kama tunahitaji katiba mpya ama hapana. Huo mjadala ulishafungwa, tukaanza na mchakato. Kwa hiyo hatutasubiri eti tunangoja siku rais itakapomfurahisha aseme sasa naruhusu katiba mpya. Mama, nakusihi chonde chonde, tumeshasema never and never again. Usifanye makosa hayo ukalirejesha taifa kufikiri eti tunakusubiri mama yetu Samia uruhusu tuingie mchakato wa katiba. This is our demand, primary demand, sio ya Chadema, ya Watanzania wote. Kwa hiyo uhitaji wa katiba mpya haupasi kuwa utashi binafsi wa rais na chama chake. Hapapaswi kuwepo mjadala kama tunahitaji ama la ama hapana. Mjadala unapaswa kuwa hivi: tunajiwekea utaratibu gani na ratiba gani ya kuipata katiba iliyo bora na yenye maridhiano. Hebu jaribu kufikiria lile bunge ambalo leo halina uhalali. Nusu ya wabunge pale hawakuchaguliwa. Tukawatwike jukumu la kuiandika kuwa sehemu ya bunge la katiba. Wale unategemea utapata nini? Kwa unaposema hitaji la katiba lipo, lazima tuwe na katiba Itakayoweza kujenga taasisi imara zinazoweza kudhibiti viongozi wetu au yeyote mwenye dhamana anapojaribu dhambi ya kuivunja katiba. Taasisi imara, lazima tuwe na katiba yenye uwezo kwa watu. Haya yote tunayapitia leo kwa sababu katiba yetu ya leo inaruhusu imperial presidency. Ndio sababu Magufuli ametufanya alichotufanya. Na Mwalimu alionya miaka mingi iliyopita, Mwalimu Nyerere akizungumza na BBC akasema kwa katiba ya Tanzania kiongozi yote mwenye nia ya kuwa dikteta atakuwa dikteta alihalalishwa na katiba. It's exactly what happened. Hapa ndipo unapoona upekee mkubwa wa baba wa taifa. Aliyaona haya. Kwa hiyo msingi huu, ndugu zangu, ndio utakaotupa kesho yetu iliyoendelevu na yenye kujibu maswali, majibu ya maswali na mikwamo mingi ya kimfumo tunayopitia kama taifa. Na mabadiliko haya ya katiba yatakuwa na tija zaidi iwapo Watanzania watabadilisha fikra zao, mtazamo wao na ushiriki wao katika harakati za kudai uwajibikaji wa viongozi na taasisi za umma. Watanzania wenzangu, naomba mtuamini. Tutaendelea kukijenga chama chetu kwa uaminifu na wivu mkubwa, huku tukipigania maslahi ya taifa bila kuchoka wala kukatishwa tamaa. Tumepita pagumu sana, lakini Mungu wetu alisimama nasi. Siku zote tunaanza naye na hapa nahitimisha naye. Kwa yote niliyoyazungumza, naomba nifunge kwa kusema never and never again shall we ever go back to Magufulism. Asanteni sana Tanzania, ndugu zangu, kusikiliza. Mungu awabariki sana, na ni matumaini yangu tutaendelea kusaidiana, kushirikiana, kuvumiliana. Asanteni, mbarikiwe sana.